Maanake kitengo hiki cha ubashiri huwa raha yake nikiwe na zawadi. Sasa na wewe unapofanya hivyo, tunaendelea na kipindi cha Zilizala Viwanjani. Sasa kuna hii timu nayo kutoka kule Kitale, ni akademia ya soka ambayo inafanya vizuri sana haswa wakati huu wa likizo, wamekuwa wakikuza vijana katika mchezo wa soka. Ni akademia ya Wisdom na ni moja ya akademia ambayo iko katika kaunti ya Trans Nzoia pale Kitale. Wanakuza vijana haswa watoto kutoka umri mdogo chini ya umri wa miaka 10 hadi umri wa miaka 15, wakiongozwa na mkurugenzi wao mkubwa Bwana Cravin Onyango. Anasema anataka wazazi kuzingatia sana talanta za vijana. Taarifa hiyo kutoka kule Kitale.
Pia tumesikia vile president amesema kuhusu ile tournament ya intercounty ya 19. Ndio maana tumeanza mazoezi hivi mapema, kwa sababu pia hii ni kazi yetu, tuwezi ishi bila hii kitu, hii ni talent yetu. Pia tunashukuru sana kwa president, na pia sisi kama Trans Nzoia County tutajituma, hiyo intercounty lazima tubebe, hiyo ni yetu. Pia hii team imetusaidia sana, at least na to keep busy. Kuna vijana huko tumewacha mtaa anavuta vitu mbaya mbaya yenye itakani. Sasa at least tukikuja hapa tuna west tuna train train kidogo. Sasa tunatoka nayo macrime huko nyumbani.
Jina langu ni John Dylan. Hii ni timu inaitwa Wisdom Soccer Academy na tunashukuru kwa hiyo opportunity. Kwanza muda tuko home long holiday, at least tuna practice hapa kwa uwanja Kitale School, na kama kuna mtu kijana unataka kujoin ama mtu yoyote unaweza kuja hapa. Coach Mundo amenisaidia nikajua tactics mingi kama over the ball, dance with the ball, hizo na zingine.
Jina langu ni Ivy Pendo. Nashukuru kukuja Wisdom Soccer Academy. Nashukuru mzazi wangu Ruth Nelima. Wisdom Soccer Academy imenisaidia hata kupunguza kilo yangu, imenisaidia hata kujua mengi kuhusu dunia hii, kujua hata kucheza, kujua vitu mingi zaidi.
So tukaona if we can change the hekima into wisdom, at least we have something to remember about Wisdom. Naya pia alikuwa one of our young nini hero hapa hivi Kitale, alikuwa anacheza Premier League pale hivyo Sofapaka. So from the word hekima tukaamua to change into wisdom, at least it will relate with something from our background. Ningependa pia kuomba wale players wenye wako nje, our governor, wale able sponsors wenye wanaweza patikana to come in and chip watusaidie, because ukiangalia sasa watoto, especially wakati tuna deal na hii age ya 5 years, at least every child anahitaji kuwa na ball kwa academy. Hata hao wenye wako below under 13, every child anahitaji kuwa na ball so that atakuwa na hiyo ball mastery poa. So tukipata sponsor wanaweza tusaidia upande na balls, wale wanaweza tusaidia pia kits za kutrain na pia equipments hizi kama cones zote tutafurahia sana.
Actually, hii holiday imekuwa mrefu sana kwetu kama wazazi. Soka imetusaidia sana 'cause like kijana wangu akitoka akikuja hapa anacheza, then apart from kucheza pia they are being taken care of, kwa sababu mimi kama mzazi, in fact, wakati mwingine napigiwa simu, unapata manager ananipigia kunijulia.
Aya, sawa sawa. Rafiki yangu, nataka uchangamke upande ule wa pili, na subiri tu kipatakilishi changu hapa kiwe sawa, alafu tutakuwa tunaingia moja kwa moja nisome ujumbe wako, maana bila wewe sio ni raha. Upande ule wa pili nimekuuliza kuhusiana na Bayern na PSG, klabu bingwa barani Ulaya leo usiku.